Habari mpenzi mtazamaji wa King Soloko TV. Jina langu ninaitwa King Soloko Director. Kuna wengine wanapenda kuniita jina langu halisi kabisa, ninaitwa James Saidi Soloko. Professional yangu au uzoefu wangu, kazi yangu ambayo imenitambulisha hapa duniani ni muongozaji wa video za music na pia mtengenezaji na mwandaji wa filamu. Sasa katika pitapita na maoni ya watu, watu wengi nadhani wameomba kujifunza kupitia mimi kile nilichokuwa nacho kidogo kichwani kwangu. Na mimi nikaona sio mbaya kugawana ujuzi kwa sababu hamna mtu ambaye amezaliwa anajua vitu vyote. Sasa nikaona watu wengine nitawafikia vipi, kwa sababu watu wapo ni wengi, wengine wapo hapa Tanzania, wengine wako nje ya Afrika. Nikasema sasa kitu chema na kizuri ili niweze watu wote kuwafikishia knowledge ambayo kidogo Mungu amenijalia, nadhani kuwafundisha kupitia mtandao. Sasa tuna kipindi chetu maalum ambacho kinaitwa Mafunzo kwa Ujumla kupitia pale King Soloko TV. Tunapatikana YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Kama huja subscribe au huja share, huja like, karibu katika hizo social network zote za King Soloko TV. Nadhani TikTok, Facebook, Instagram na YouTube. Kama huja subscribe ili kupata haya mafunzo, nadhani karibu sana katika mtandao wetu wa YouTube. Ukiingia pale search King Soloko TV utatukuta pale, na haya mafunzo yote nadhani yatapatikana pale YouTube. Sasa kupitia hichi kipindi chetu pendwa, nitaanza kutoa mafunzo, na siku ya leo hii nadhani nitaanza kufungua hichi kipindi kabisa na mafunzo ya jinsi gani ya kutumia gimbal na jinsi gani ya kufunga gimbal. Kwa hiyo leo tutaanza na kipindi kifupi ambacho jinsi gani ya kufunga gimbal kwenye kamera na kuibalance. Kwa mafunzo yetu sisi yatakwenda moja kwa moja Kiswahili. Hatutokuwa na mafunzo ya Kiingereza. Nadhani labda hapo mbele tunaweza tukawa tuna mafunzo ya Kiingereza zaidi, kwa sababu itakuwa ni workshop pana. Tunaweza tukapata mialiko ya kualika watu mbalimbali, wataalamu ambao zaidi yangu mimi, ambao hata sio zaidi yangu mimi, kila mmoja anaweza kuja kutoa kile chochote alichokuwa nacho ili kuweza kuwasaidia watu wengine waweze kufikia malengo yao. Kwa sasa nitaanza mimi mwenyewe kufanya hichi kipindi kwa lugha ya Kiswahili kabisa, kwa sababu wengi wao ambao wameniomba kujifunza wanatumia lugha ya Kiswahili, ndipo watapata haya mafunzo moja kwa moja. Sasa leo nimewaleteni gimbal yetu hii hapa, Crane 3S Zhiyun. Tutajifunza kupitia hii gimbal yetu, na kamera ambayo tutakuwa nayo leo kwenye workshop yetu ni Blackmagic BMCC 6K camera. Yuko hapa. Tutajifunza kwa mara ya kwanza namna gani ya kuweza kuifunga na kuibalance kabisa. Tuwe makini na tuwe tayari kwa ajili ya kupata mafunzo haya. Kwa hiyo kitu cha kwanza na cha msingi, tutaanza kufungua bag. Kitu chetu ndo hivyo namna hiyo, kama hivyo unavyoona, tuna jinsi ya kufungua hii bag yako kama umepata gimbal yako mpya kabisa. Kitu cha kwanza na cha msingi, umeagiza kitu chako nadhani nje au umenunua dukani, whatever. Kufungua kwanza lazima utoe hizi lock mbili hizi. Hap, manake hapo utakuwa umetoa lock zako. Kitu cha pili, chukua sasa hii gimbal yako utailaza hapa chini. Utailaza hapa chini. Utaifunua namna hii. Unaona gimbal yetu ndo hii kama mnavyoiona. Mpenzi mwanafunzi wangu na mpenzi mtazamaji, hii ndo gimbal yetu Crane 3S Zhiyun kama unavyoiona. Na hapa nadhani wenyewe wamefanya package yetu ya betri, utaikuta ndani kutakuwa na betri tatu kama unavyoona. Tuna betri zetu hapa. Hii betri zetu tatu kama unavyoziona hizi hapa, itakuja na betri zake zote tatu. Hii inaitwa plate au kitako kwa lugha ya Kiswahili, hichi kinaitwa kitako. Kitako kwa ajili ya kufunga kwenye gimbo, wamekuwekea hapa, utakikuta kiko hapa. Unafunga gimbo, unafunga kwenye kamera, unaenda kuunganisha kwenye gimbo. Na huu hichi pia ni kikalio ama kishikilio cha gimbo. Baada ya kuifunga gimbo yako, hichi utakiweka kama hivi unavyokiona, utakitanua hivi, utakiweka hivi. Kwa hiyo gimbo yako itakuwa imeshikiliwa hapa. Lakini pia tuna kitu hichi wazungu wenyewe wanaita nini? Wanaitwa handle. Wanaita handle. Handle huu manake ni ule mkono ambao utakuwa unashikilia kwa ajili ya kumove na gimbo yako. Iko hapa handle yetu. Lakini pia tuna kitu kingine hiki hapa. Hii bwana wenyewe wanaita ni kitu cha kushikilia lenzi, huwa kinafungwa pale chini ya lenzi. Nadhani utakiona baada ya kukifunga kwa ajili ya kushikilia ile lenzi kama ni kubwa au ni namna gani. Hii hapa inakaa hapa. Lakini pia kitako kidogo ambacho nacho kinaanza kukaa kwenye kamera chini, alafu kwa juu unaleta kitako kikubwa. Inategemea na mzigo sasa wa kamera ambao unaenda kufunga pale kwenye gimbo. Lakini hapa sasa sisi tuna hii ni charge yake ambayo imekuja. Charge yake hii ina beti zake hizi hapa, unaweza ukaileta baada ya beti zako kuisha moto, ukazipachika hapa na ukachomeka USB ukaplug kwenye umeme moja kwa moja. Hii charge kazi yake kuchajia mabetri ya hii gimbo yako Zhiyun Crane 3 huwa inakaa hapa. Na hii ni adjustment gimbo, kama unahitaji kuongeza ukubwa wa gimbo yako, pamoja na hii hapa wenyewe wanaita arm powered by Zhiyun. Hii inaitwa adjustment arm. Unaongezea mkono wa gimbo. Kama mzigo umekuwa ni mkubwa, lazima uwe na hii. Utaifungua gimbo yako mbele, siku za mbele nadhani tutaona. Uta adjust pale mbele, utafunga, utairudishia, afu gimbo itaonekana ni ndefu kidogo. Lakini hii sisi tuko nayo hapa ni kwa ajili ya kufunga na kukaza hivyo vitako. Na hivi vibomba hivi vinatumika kushikilia ile lenzi pale mbele, vikiambatana na hichi kitu hapa kama unavyokiona. Umeona? Sasa gimbo yetu nadhani ndo kama mnavyoiona. Sasa kama mnavyoiona gimbo yetu ndo hii hapa. Nadhani sasa hapa tutaitoa kabisa hapa kama mnavyoiona. Wazungu wametuletea kabisa hii Crane 3, Zhiyun Crane 3 ndo kama mnavyoiona hapa. Kama mnavyoiona hapa. Utachukua hii, utatoa mfuniko huu. Utachukua huu kitako hichi cha chini, shikilio, naona utapachika hapo, utapiga lock kama unavyoona hapo, kama unavyoona. Betri zako ni hizi hapa kama unavyoziona. Utatoa lock, unatoa lock hapa kwenye mfuniko, and then unaweka mfuniko wako pembeni. Hakikisha unavyoingiza betri, hakikisha hii kamba yako unaiweka chini namna hii, ili usije kupata usumbufu wakati wa kuzitoa hizi betri. Kwa hiyo utaweka betri ya kwanza, utaangalia hizi alama walizokuwekea hapa, hasi na chanya. Huku ni chanya, huku ni hasi. Kwa hiyo utaona mchoro waliokucholea hapa. Ukiweka betri ya kwanza, unavusha kamba hii ya pili, tena unakuja unaitumbukiza betri yako hapa. Utavusha tena kamba hii, utaleta hapa. Utachukua mfuniko wako huu, utaurudisha hapa, utapiga lock yako hapa.
Yes, kama unavyoona, hakikisha beti huu mfuniko umepiga lock vizuri kabisa hapa. Sasa nadhani hapa sasa tuitoe hii gimbal yetu tuiweke hapa juu. Unaona hapa, hii ndo crane 3 kama unavyoona. Na labda tu nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba matengenezo ya hii ilikuja baada ya kufanya replacement ya kuwa na zile crane kubwa. Nadhani wale madirector wa zamani na siku za nyuma kidogo, ukiachana na hii teknolojia baada ya kuja, wanakumbuka zamani ulikuwa ukienda kushuti kulikuwa kuna makreni yale makubwa yalikuwa yanatumika. Kwa sasa watu ma professional zaidi nadhani wakakaa chini wakatafakari, wakasema kitu gani ambacho kinaweza kikaturahisishia na watu wenye budget za hali ya chini, watu wenye budget za hali ya chini wanaweza kufanya kitu gani ambacho kinaweza kikawa chepesi zaidi kwenda nacho location, itakuwa chepesi zaidi. Kwa hiyo ndo wakakaa wakafikiria, ndo wakatuletea gimbal ndogo ndogo hii ambayo sasa itakuja ikawa imerahisisha kidogo kupunguza budget za watu kwenda location na mavitu mengi, kwa sababu zamani ilikuwa ili ufike utumie crane upate movement, picha zenye movement, lazima uende na crane yale makubwa, lazima itakulazimu kukodi gari, kukodi na mavitu mengine mengi mengi. Kwa hiyo production inakuwa kubwa na inahitaji budget ambayo kubwa. Sasa wale watu wa hali ya chini walikuwa wanakosa baadhi ya hizi equipment, hivi vifaa vitendea kazi. Kwa hiyo sasa wakajadili, wakasema kitu gani tunaweza kutengeneza kwa mfano ule, ndio wakatuletea kitu kinaitwa gimbal. Hii hapa gimbal kama mnavyoiona. Hii hapa gimbal. Kaileta hii hapa.